Rafiki yangu tu nimempeleka kuwinda.
Ah, hujui ulichokifanya? Sawa.
Oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalme na malikia, Kibaraka kaleta tamaa, kadeti naye malikia, na mapenzi yalinoga linoga, lakini hakuishia hapo. Alikitongoza kibinti tena cha mfalume na akapita nacho. Jamani, Mungu si athumani, kumbe mfalume
Chiwaso ani Kibaraka kwa mtoto wa chifu. Nimesikia kuna kasherehe hapa. Kuna kasherehe cha mtoto wa chifu kupatiwa mume. Kwa alisema atakayewinda na kumletea kitoweo yeye atakayemuoa binti yake. Sasa sijajua ni nani ambaye kamletea kitoweo na lina ukweli hili?
Ni la kweli, ila mimi hayo hayanihusu. Mwenyewe nina mazonge yangu. Chief kabisa akubali mwana awezeshwe na mtu kama yule.
Nimeandaa sherehe hii kwa ajili ya binti yangu. Binti yangu ameshakuwa kwa sasa, anahitaji apate mwenziwe, awe ndani ya ndoa. Na nilitoa maagizo kwa walinzi wote, atakayelinda na kuleta kitoweo kwangu ndiye atakayemuoa binti yangu. Sijui kama kuna yoyote aliyotimiza maagizo. Naomba wote mpite mbele.
Oh, la, la. Baada ya
Kama hakuna yoyote aliyotimiza maagizo yangu, na binti yangu hakuna yoyote atakayemuoa, kwa sababu mmeshindwa kutimiza maagizo yangu. Nahisi nimeeleweka.
oh, la, la. Baada ya
Mtukufu Malkia na Chifu, tunashukuru sana kwa wema wenu na tunashukuru sana kwa ukarimu wenu mliotupa. Kitu ambacho kimetuleta huku basi kimeshatimia na tunataka kurudi katika himaya yetu. Tumetokea kwenye himaya ya Mvimba. Tunachotaka kuwaambia, endeleeni kuwa na wema huo huo. Asanteni sana. Na kwa sasa himaya yetu ina amani na tunataka kurudi huko.
oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalme na malikia, Kibaraka kaleta tamaa, kadeti naye malikia, na mapenzi yalinoga linoga, lakini hakuishia hapo. Alikitongoza kibinti tena cha mfalume na akapita nacho. Jamani, Mungu si athumani, kumbe mfalume alifuatilia yote haya mpaka
Huyu ndio mwanaume atakayemuoa binti yangu, sababu yeye ndio alotimiza mahitaji yangu. Amewinda na ameniletea kitoweo. Huyu ndio mwanamume sahihi kwa binti yangu.
Hapana. Wazazi wangu, mimi sio chaguo langu.
Ni lazima uolewe na huyo kijana, ndio mwanamume sahihi kwako. Hii ni amri, sio ombi, na amri yangu huwa haipingwi.
Oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalme na malikia, kibaraka kaleta tamaa, kadeti naye malikia, na mapenzi yalinoga linoga, lakini hakuishia.
Malkia na chifu wangu, tunashukuru sana kwa shughuli ndogo ulioifanya, ila samahani kama nitakukwaza, maana kuna jambo linaniuma sana katika moyo wangu. Hilo tatizo uliokuwa nalo sio kwa amri ya Mwenyezi Mungu, chanzo ni huyo mke wako. Yaani mke wako ni mbaya sana, halafu ni mchafu vile vile.
Nimekuja tena, shida yangu ile ya mwanzo imeisha, lakini sasa nina shida nyingine, na ndio maana mwenzangu nimemwacha, nimekuja peke yangu. Nahitaji msaada wako. Mume wangu tayari ameshatawazwa kuwa chifu, lakini sina imani naye, nahisi atakuja kunisaliti hapo baadaye. Sasa nilichokuwa naomba unipe dawa ya kuweza asimwangalie mtu yoyote, asimwangalie mwanamke yoyote, nibaki mimi kuwa malkia.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitakupatia hiyo dawa. Umeona hicho kitu nilichokupa? Inatakiwa ukaweke sehemu nzuri na kisionekane na mtu yoyote, na masharti yake haipaswi kutembea na mwanaume yoyote zaidi ni mume wako tu. Na ukitembea na mwanaume mwingine, mume wako ataishiwa nguvu za kiume.
Sawa, nimekuelewa na nashukuru kwa msaada wako, na endapo dawa yangu ikienda vizuri nitarudi kuja kukushukuru.
Sawa, haina shida, naweza nikakuruhusu. Na masharti yake nilimpa, hasitembee na mtu yoyote zaidi ni wewe tu. Lakini yeye akaona mimi kama sina akili, akaamua kutembea na kijakazi wake.